My good people, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for your support. Like nyinyi wote wenye mna view, mna like, mna share. Thank you so much by the way. Hakuna mtu nimepata akiwa na negative comments. Nyinyi wote mko very positive and thank you so much. Guys, if you're new here, uja subscribe, make sure you subscribe. Maybe umekuja umeingia YouTube ukapata na video yetu. Take your time, subscribe, turn on the notification bell, watch kitu yenye tuko nayo juu. Kitu yenye tuko nayo najua ni kitu ina educate. So guys, leo sina mic, natumia simu na itabidi tu tutumie yenyewe juu ndo iko kwa saa hii. And guys, niko hapa na naendelea na kesi ya Johnte. And first of all, Johnte leo hayuko, anashughulikia mambo zake za kurudi. Hakuwa kuja akae sana, lakini tulikuwa tumeongea na daktari akaniambia documents ziko na zinafaa kuletwa leo, na Johnte hakuwa, mamake hayuko available. But daktari akasema zikiletwa, daktari ndo atabaki nazo. Before Johnte arudi, tutakuwa tumepatana na yeye ndo tumpatie documents na apate kila kitu yenye ni yake. Akisikia atataka kushare na bibi yake, atashare juu hiyo si decision yetu. Sisi hatuwezi mdecide kitu yenye anataka. Na leo ndo daktari alikuwa apatikane, na juu amepatikana leo nikamwambia hata kama hawayuko, the documents ziko safe, ziko na daktari. And she alicooperate, alisema apewe 24 hours, na saizi namuona amebeba documents. She, umetubebea nini?
Hizi ni title deeds ziko hapa. I've decided to kurudisha. What I've gone through ni mob, sitaki tena.
Oh, but at least saizi umelearn something.
Yeah, I've learned. Sitaifanyia mtu mwingine hivyo tena, but I know after all tunarudiana na my boyfriend. Yeah, my husband.
Sasa hiyo nayo mimi siwezi sema ama hapana, hiyo ni mambo yenyu nyinyi wote wawili. Cause si alikuja kwetu akasema documents zirudi. Alikuja kwangu alikuwa ananiambia tu documents. Me as long as documents zimerudi, huko kwingine mbele ni nyinyi mtadecide. Mkiamua sisi tukue pamoja, maybe hadi mkifanya harusi tushuhudie, we will be there for you. Sawa. And mmekuja na auntie. Auntie sasa,
Siuko poa.
mbona tena uko poa? Sasa leo mmekuja na documents ama shida ni gani?
Documents nini? Mimi bado siuko poa.
Okay, before tuendelee, lazima tu recognize daktari ameshafika, na daktari ndo alikuwa ameshasema kama documents, kama Johnte ako ama hayuko, lazima documents zitarudishwa, na angepitisha hizo 24 hours juu angepitisha hizo 24 hours kuna vitu maybe zingemhappenia, na daktari alikuwa ashasema. So wacha daktari asalimiane. Daktari,
Jambo hii mnaendelea vyema, Mungu anasaidia.
uko vipi?
Na sasa tumekuja nimepeana masaa 24 na naona stakabadhi zimerudishwa, lakini Aunty Ashi sijui mbona hayuko sawa.
Maybe atueleze, wacha tumuulize, maybe ni kitu unaweza msaidia ama mimi nimsaidie. Wacha tumsikize tusikie.
Naam.
Aunty Ashi, shida iko wapi?
Mimi kitu yenye nataka saa hii nipewe pete zangu kwanza.
Pete daktari, si daktari alisema nini ashachoma like hizo pete. But pete niliona hadi kuna, si unaweza enda ubuy pete ingine?
Mbona alichoma? Alichoma za nini? Siwezi nunua ingine.
Mbona?
Hiyo ndo ilikuwa poa na mimi. Hiyo ilikuwa na faida kwangu sana.
But naweza offer nikubuyie pete.
Aunty Ashi, ukikumbuka kweli nilikuwa nimesema hizo pete si nitakuita nizichome akiona sasa, kwa sababu kila saa anashinda akiuliza mambo ya pete, na hizo pete unakumbuka ndio alikuwa anaendea nazo nguvu za giza.
Na sitaki yako.
Sasa mimi Daktari Mwanga nimeziweka na nitakuita kikao na Shi waone tukiziteketeza.
Okay, ni sawa. Hadi I think Johnte anafaa kuwe hapo aone na mama yao atakuwa hapo ndo aone.
Ndio, ndio, ndio.
Zangu zichomwe.
Naam, nitazichoma ukiona, kwa sababu hizo vitu ndo nakumbuka ndo alikuwa anaendea nazo nguvu, na hiyo nilichukua na haiwezi ya sasa tutazichoma akiona, akishuhudia.
Kwani nataka urudishe kwa arudi.
Wow.
Ndio maana kila saa anasema, unamuuliza jambo anasema hajai kuwa sawa, lakini tukizichoma atakuwa sawa,
Na sitawahi kuwa sawa.
Ni sawa. Daktari amesema zikichomwa utakuwa sawa.
haina shida na utakuwa sawa.
Hey. Okay, like
Na tena nataka nipongeze Shi kwa sababu alifuata venye tulisema, Na naona amekuja na stakabadhi na amefanya kitu mzuri, kwa sababu kazi yangu kama daktari natakanga kila mtu apate haki yake.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Kama umekosea
Mhm.
na nafanya kila mtu apate mali yake venye inastahili, hakuna ukora.
Mhm.
Na Shee amefanya haki na nampongeza kuleta hizi stakabadhi.
Mhm. By the way ni poa juu ameajibika, namuona ako na documents ziko hapa hadi ana cooperate. Sasa hizi mimi siwezi ingilia mambo yake yeye na Johnte. Hiyo itakuwa decision yake. If anataka warudiane ni sawa, siwezi kataa.
Lakini daktari ako hapa, najua atanisaidia.
Mimi daktari ako hapa na pia mimi naweza kusaidia pia na maombi, naweza kuombea tu. Ukuwe mtu mzuri na Johnte apate hiyo haki ya kukuaccept.
Na pia uombee huyu, mi sijui shida yake ni gani.
Mi sitaki kuombewa mimi.
Na mbona umekuja?
Nishajiombea ya kutosha.
Mi as you were coming alikuwa sawa mimi kuleta documents. Mi sijui story anakuja kuchange hapa ya nini.
Kwa hivyo alikuwa amesha accept kurudisha document.
Sasa sijui story ana change kwa nini.
Okay, like shida ni gani? Apart from pete, nini ingine shida yako?
Hata document sitaki zipeanwe.
Unataka zifanyiwe aje?
Zikuwe tu kwangu, nikuwe nazo.
Najua, wacha nikwambie, wewe ndo ulijiharibia. The moment mlianza kuendea nguvu za giza, hapo ndo nyinyi mlijiharibia. Hapo mungekuwa mmekaa vizuri na Johnte angekuwa tu anawasaidia, anawasupport, cause si ati hakuwa anawasupport. Na mtoia
Atusaidie na hiyo kutuletea uchawi na wachawi huku.
uchawi gani? Huyu nani amekwambia ni mchawi?
Si wewe mwenyewe unaenda kwa mchawi.
Si wewe ndo mchawi mkubwa. Sisi hatudilingi na wachawi, na kama unafikiria tunadili na wachawi, hadi hufai kukua place moja na wachawi. We ni muokovu, toka uende.
Hakuna kwenye naenda.
Okay, shida ni gani? Nataka upatiane hizi document na roho safi. Najua wewe ni kama mzazi,
Hakuna.
Ino DC ameshika.
nataka kukuheshimu, kukupea hiyo heshima ya mzazi. Lakini wewe unataka kujionyesha.
Hakuna documents unapeana.
Wewe si wewe umeshika?
Nizaambia mama Shee aache kiburi.
Mhm.
Aache inaitwa ujuma.
Mm.
Aache ujuma.
Mm.
Hii mali haikuwa yake.
Eh.
Na kule jasho yake Mungu atambariki. Aache kuvutania mali ambayo si yake.
Mhm.
Na uliona nimemwadhibu siku mingi ya asikiangi.
Mm. Lakini asikii. But unasikia daktari Shee anasema kwamba alikuwa huyu mama alikuwa ameitikia kuleta nini? Kuzileta documents. But amefika hapa akageuka. Ni nini imemfanya ageuke akue hivyo? Maybe wewe unaona.
Mimi naona bado kuna kitu inamsumbua kwa akili yake.
Mm. Mhm.
Kitu gani na si useme?
Si ni uchawi, kwani kuna kitu kingine?
Si useme. Si aseme hapa ni kitu gani hiyo yenye inani.
Like naweza kuuliza hii swali, nimekuwa nikikuuliza hii swali mara mingi. Uko na watoto?
Sasa watoto wangu hata kama niko na wao kama sina wanakuhusu na nini?
Ah ah, nijibu tu. Nijibu tu, like uko na watoto?
Niko na wao.
Like ukuwahi ona mtoto wako akifanyiwa kitu kama yenye Johnte alikuwa anafanyiwa na Shee, unaweza furahia?
Hiyo ndo furaha yangu.
Yaani ukiona mtoto wako anateswa, pesa yake inaenda inapotelea mahali hadi hujui, unaweza feel aje?
Si eti wangu ateswe.
Nasema sasa wako ateswe, huwezi furahia.
Hapana.
So the same same way mama ya Johnte hawezi furahia na nyinyi saa zile mna spend pesa ya mtoto wake venye ifai. Ameshinda hadi akikuuliza mambo ya mjukuu, mjukuu, mjukuu kakataa na yeye. Daktari, unaweza ongelea tena hiyo story ya mjukuu ako sawa ama ako aje?
Na
Mjukuu wa mama ya Johnte.
mjukuu ako sawa.
Oh.
Ako sawa na tutamwendea pale yako, lakini pale yako ako sawa.
Mhm. Mhm. Oh. So hayuko na huyu mama?
Na yuko na yeye.
Shee, unajua mahali mtoto wako ako?
Mi sijui, niliachia huyu then I left everything to the doctor. Atanirudishia the same way.
Sasa nikuulize, yani wewe ni mama ya mtu unakaa very comfortable, hujui mahali mtoto wako ako, hujui kama anakula, anakunywa, analala vizuri, uko very comfortable ukisema wewe hujui mahali mtoto wako ako. Unaweza kuwa aje comfortable na
Si trusted my aunt na mtoi.
Na mimi mtoto nilipeana.
uli okay.
Na Shee, Queen.
Mhm.
Mtoto naona ako children's home.
Na nani alimpeleka?
Aunty yako.
Huyu anakuanga mchawi peke yake huku.
Mimi ndo nilimpeleka. Hautanigonga wewe.
Mbona ulipeleka mtoto children's home kama ulichoka na mtoto?
Hautanigonga. Si akae huko, si mnataka ati mumkujie? Ndo maana nilimficha huko Children's Home.
Sasa hiyo si kumficha, hiyo ni kitu ya like ulifanya tu ndo usilee huyo mtoto.
Then after this unaenda deliverance.
Na kama ulikuwa umechoka kulea mtoto, mtu anarudishanga mama ya mtoto.
Si kufikiria kama mtu hajamachua.
Huyu hata anajua kulea ni nini. We huoni hata huyu ni mtoto mdogo.
Tu kama aende alelewe na watu wengine huko nje.
Eh.
Sunge ama basi yule time ulionanga.
Si basi ungerudisha kwa babake.
Kwani babake ndiye alikuwa amenipea huyo mtoto? Babake ndiye alikuwa ameleta huyo mtoto?
Inaonekana ni kama tutaendea mtoto wako Mathare, shule inaitwa Ebenezer na Children's Home.
Huko ndo alipelekwa.
Ndio.
Wa. So shi mimi naweza kuambia kama umeshindwa kulea huyo mtoto, mimi nipe nitamlea.
Mi niko sawa, mi sijui shetani ilitoka. Wewe sijui si familia yangu tena.
Una imagine like
Kazi ni kuniletea mauchawi huku.
Unanipiga mimi sababu ya hawa watu.
imagine umeenda umebeba mimba miezi 9, umeenda labor.
Wanakusaidia na nini?
Alafu mtoto akikuwa mkubwa, mtoto ako 2 years. Mtoto wa 2 years unapeleka aje children's home? Huyo mtoto hadi bado hajajua like kuongea kabisa ma. Huyo ni mtoto mdogo. Shi kama umetoka kulea huyo mtoto, nipatie tu nitakulelea akikuwa mkubwa.
Mi niko sawa, niko sawa, mi kulea niko sawa. And anyway tunarudiana na
Basi si umuendee huko kwenye
Okay.
bwanangu.
nilimpeleka.
Mwisho
Tutamlea.
Si umuendee basi huko kwenye nilimpelekanga.
kuongea, okay, nikuulize swali. Wacha nimuulize swali. Mwisho kuongea na mtoto wako ilikuwanga lini?
Weeks ago akiwa kwa huyu.
So wewe ulimpeleka children's home lini?
Mi achana na mimi.
Tajielewi akili ilishapagawa huyu.
Achana na mimi. Sitaki kusumbuliwa mimi.
Huyu ni mjinga sana.
Sawa basi kama hatukusumbui toka tu uende.
Swamke uende.
Hakuna kwenye naenda.
Hata ulikuwa unakujia.
Wewe ndio unafaa uamke uende. Kwanza uende
Yeye ameleta documents.
Mimi nimekuja kuleta documents, mimi nirudiane na bwanangu, sijui unafanya nini hapa.
ukashughulikie mtoto wako. Hakuna documents zinapeanwa.
Hata hapa hakuna familia yako.
Hakuna documents zinapeanwa.
Sijui unakuja kutetea teta nini hapa hakuna familia yako.
Like mimi hadi kitu inaniuma tu ni huyo mtoto, cause na imagine huyo mtoto wa 2 years ni mtoto mdogo. 2 years hadi better ungesema 4 years. Huyu ni mtoto hadi bado hajajua kujipeleka choo, hajui kujifanyia anything, but wewe uko hapo uko very, very comfortable mtoto wako akilelewa na watu wengine, na si ati umevunjika mkono ama una kazi ama ni chakula, si unasema tu na watu watakusaidia. Kama chakula ilikuwanga shida ungechukua, na si ati shi hauna pesa, huyu msichana ako na pesa, lakini mbona ungeletanga msichana wa kazi akae na mtoto wako kama ulikuwa unajuanga hukuwa unataka kukaa na mtoto wako?
From the beginning nilisema I took her huko kwa sababu ya vurugu. And right now si tuko sawa and tunarudiana na mwanaume wangu. So like
But si ati hatukuwa tunaleta vurugu kwa nyumba yako. Sisi ni sisi tulikuwa,
no, there were so many dramas. Mi sikuwa mtoto wangu hawezi kaa hivyo na drama.
but sisi tulikuwa tunakuja in good way, in peace, like ungetupatianga tu
Hizo vita zenyewe zilikuwa home. Hiyo ni picha mbaya sana kwa mtoto, mbaya sana.
shi like mbona so hatukuanga na drama kwa nyumba yako, tulikuwa tunakuja in good way, ungetupatia tu hizo vitu tutoke tu vizuri, hakungekuwa na hizo, ungekuwa na excuse ati sijui tulikuwa na vurugu.
Those dramas kuchapana and nini, hiyo ni picha mbaya kwa mtoto hadi kwa mtoto wako haya. That's so bad. Very bad. Lakini sasa tusha solve. Sasa I'm in good terms na yeye. Tunajaribu kusolve turudiane. Hii ndio shetani yenye mimi sitaki kwa maisha yangu tena.
But si Johnte aliniambia kwamba yeye anataka kwenda anataka kurudi job.
Narudi after tu, si tu ndio tunaongea.
So mnaongea.
After tusha solve tunarudiana, arudi. Tuendeleze kwenye tulikuwa. Hii shetani enemy of progress aondoke kwa maisha yetu.
Sasa unajua ukimleta tena kwa maisha yako wewe ndio utakuwa umejiharibia.
Kuji tena hata tunahama kwani hatajua kwenye tunakaa.
Bado hata ukihama bado wewe utakuwa tu mtoto wangu.
Hii ni shetani ya mtu hii. Wewe ujue huku ni za. Sikia huyu huku ni za.
Hata kama lakini ukumbuke ni mimi nimekulea.
Huku ni za.
Ni mimi nimekulea.
Lakini umemlea, lakini unamuonyesha njia ingine yenye si poa. So daktari, sijui kama kwa utachukua hizi juu mimi siwezi zishika.
Naam.
Shika.
Hakuna documents zinapeanwa.
Ni nini wewe?
Hakuna documents zinapeanwa.
Si umpe.
Hakuna, nampea nini? Hakuna documents zenye zinapeanwa.
Si umekujia mapete zako na mashetani zako.
Toka hapa. Toka hapa. Hakuna documents zinapeanwa. Hata hizi documents.
Tukiadu unararua. Kaa chini.
Unajaribu kuchukua documents kwa daktari.
Ama utoke huku.
Hakuna documents zinapeanwa.
Daktari.
Ama umpanish huyu
Unajua daktari wewe
Unataka kuanza kujikuna hapa saa hii.
hajachoka kujikuna huyu.
Ukikuja na kiburi.
Mimi sitaki kujikuna, nataka hizo documents.
Unataka kuzichukua uzipeleke wapi?
Si nikae nazo.
Alafu after ushakaa nazo.
Nizipeleke tena huko huko.
Kwenye nilikuwa naenda.
Huyu mtu ni mjinga sasa.
This is your last day.
Acha kiburi.
Leo ukiangamia leo.
Daktari, unaweza zikagua uzione.
Naam. Naam, acha niangalie hizi stakabadhi nione kama ziko sawa.
Title deeds.
No.
Songa huko. Napeana documents.
Tuko na maubadubada hapa. Ni mimi nilikwambia ukuwe shetani.
Shetani ni wewe, mimi si shetani.
Ah, girira.
Acha tuone ni nini iko hapo ndani. I think hiyo ni ya gari na title.
Hii ni stakabadhi ya title deed.
Oh yeah, bwana wako anaitwa John Kamau Mbugua.
John Kamau, this is to satisfy that John Kamau is, yeah, is the owner. Na gari imerudishwa hapa.
Yeah, I'm so nice, nilienda nikachange jina nikamwekea yake. Si alikuwa ameniandikisha.
Naona wewe ni mzuri.
Hii nayo ni ya gari. Hii ni Traffic Act kuonyesha gari ni John Kamau.
No. So hizi daktari, mi nitabaki nazo, utaziweka, utazirudisha tu hapo ndani.
Mimi nimeconfirm na nimekuwa handed hizi stakabadhi. Sasa Johnte namuita kesho nimpatie.
Acha nikusaidie kuziweka hapa ndani.
Kaa nazo mimi.
Ai, situlie, ni nini huyu shetani ya mtu?
Sasa ukiweza rarua unaweza sema aje?
Na si venye hadi ako na pesa ya kurudisha hizo title deed.
Pesa niko nazo bana.
Gani?
Niko na pesa.
Gani?
Kama uko na pesa si uende basi uende ununue pete ingine.
Nitaendea.
Daktari ameziweka vizuri sasa kuzipata maybe kwa ndoto.
Hapo kuzipata ni ndoto. Ana kujaribu atajikuna tu saa hii.
So mi kwanza nashukuru sana daktari cause daktari wakati nilimuita alikuja na amekuwa akinisaidia until sasa tuko hapa. And guys, niko like happy kuona saa zile nasaidia mtu alafu anafaidika. Najua kuna mtu tu unaweza saidia alafu hataki kusaidiwa, ako na mambo zake. Nani Johnte amekuwa akicooperate hadi mamake amekuwa mzuri, amekuwa tu pamoja na yeye. Tulianza by the way na brother yake, brother yake akaenda job, tukabaki na mamake. Sasa mamake ndo anamsaidia kushughulika na juu wanatutrust mimi na daktari, wakatuambia tuende tuchukue documents, tutapatana na wao, tupatiane nini vitu zenye zinafaa kuwa za Johnte. Lakini mi Johnte hakuniambia anything that, like wanaongeanga na huyu. Yeye kitu alikuwa ananiambia hataki kuonana na Shee. Yeye ashamalizana mambo zake. Kitu alikuwa anataka ni mtoto umpatie mamake atalea.
Ah, hizo vitu za kuongea we are talking, we are tu kutaka hii shetani ijue. Hata amefanya niongee hapa kwa kamera.
No. Lakini hakuna kitu anaweza fanya saizi juu saizi hana nguvu.
Huyu mwenye anapayuka payuka huku bado.
Hawezi fanya anything juu sasa
Umesikia kama naongea?
nguvu zake zishaisha.
Si we are talking, bado uko na kiburi na mimi sijui kiburi inatoka wapi.
Uzuri nilishaficha mtoto.
Na hakuna kitu uko nayo.
Uzuri nilishaficha mtoto.
Mtoto si tushajua ako wapi, mimi namwendea after this. After this niko na mtoi wangu. And hautaitupata. Ni kichwa yako.
Okay, like najua kazi yako auntie ya Shee imeshamalizika. Mimi nilikuwa nataka tubakie na Shee. Tuongee. Najua Shee saizi like ni kama tuko age mate, tunaweza mwambia tu kitu atake. Daktari amuongeleshe. Juu sasa wewe hatuwezi kuambia anything. Juu wewe huwezi tusikiza. Kitu ya kwanza wewe unakuanga kichwa ngumu.
Hata hiyo masaa ya kuwasikiza ndo sina.
Sawa, juu hauna, nyanyuka uende tu tafadhali.
Yes, uende. Uende basi, hapa hakuna kitu.
Hakuna kwenye naenda.
Hakuna shughuli yako hapa.
Hakuna kwenye naenda. Nakaa tu hapa mpaka mmalizie.
Hakuna shughuli yako hapa. Sisi kwa tumekuja kuleta documents, mimi sijui umekujia. Shetani ya mtu.
So at least nafurahia venye naona Shee amefunguka macho, amejua amekuwa akidili na nani. Na mi naweza sema kosa ni kosa, kosa shida ni kurudia. Ukirudia ndio hiyo inaweza kuwa tu kosa. Mi naweza wa wish all the best wakiwa na Johnte. If watarudiana, sisi hatuna shida nayo. Sisi tuko very happy juu tutakuwa proud at least wamerudiana, wajenge familia, wapate watoto wengine na hadi maybe Mungu alikuwa akufungulie njia uende majuu. Unaona? Wewe ukajikaza mwenyewe.
Alafu huyu aunty yake ndio chanzo cha hizi maneno, kwa sababu tunaona afurahi document zikirudi. So aunty yake si mtu mzuri. Yeah, kwa sababu Anakula mali ambayo si yake na anasikia vibaya, ako na kiburi, mali ikirudishiwa mwenyewe. So aunty yake si mtu mzuri, na unaona kila saa
Hata sitaki kukuwa mzuri kwenu.
Na sura tu inakwambia, sura tu inakwambia.
Nakuwa mzuri kwenu mnisaidie na nini?
stakabadhi zikirudishwa, unaona anataka kuzinyakua na si mali yake.
Nakuwa mzuri kwenu mnisaidie na nini?
Na kitu anasahau, huwezi uza hiyo kitu kama hadi huna idea mwenye hiyo shamba. Ama ulikuwa unataka kwenda kuziuza, ulikuwa na plans za nini ukichukua hizo documents?
Wewe niache wewe.
Ulikuwa unataka
Alafu ukiona mtu alikuwa ameenda kuchukua kujichanganya na nguvu za giza, hizo mashetani zake hazisikiangi vizuri, ni zinamsumbua na bado zimeisha, bado ziko na msukosuko wa kumwambia sipeane, sipeane. Naam, so mtamuelewa.
Na by the way, hizi vitu hukuwa mbaya 'cause like the moment zimeisha nguvu zinakurudianga wewe. Najua hizo vitu zitakurudia.
Nani? Labda wewe mwenyewe.
Naona ukiwa kiwete very
Kwanza wewe
Mimi
soon.
unaniambia nini wewe?
situmiangi nguvu za giza.
Na mbona unaongea?
Juu nakwambia ukweli.
Unakuwa kiwete very soon.
Na mbona unaongea?
Nakwambia ukweli, mimi situmia, mimi naombanga tu Mungu.
Unaongea ama unapayuka payuka tu, hata hujui chenye unasema.
Mimi najua kitu nasema, najua kitu nakwambia. Na ukisikia si make sense kwa akili yako, toka tu uende. Toka tu.
So mke.
Nimekwambia hakuna kwenye naenda, nakaa hapa.
Okay, ni sawa, endelea kukaa hapo.
Chadi, ebu hata songe.
Ai? So ukikula, so unaacha kukula pesa very soon, unakonda konda very soon.
Nisonge, nikae vizuri hadi. Hakuna kwenye naenda.
Hizo pesa za bure ulikuwa unakula hapa.
Wewe pesa zenye unasema uko nazo.
Si mimi my husband has money, wewe ni nini uko nayo?
Hizo ni zake, wewe uko nazo.
Tusharudiana.
Hai.
In the process, within a week or two, I have my own business ama.
So unategemea mtu badala ujitegemee wewe mwenyewe.
Okay guys, kitu mimi nafikiria daktari, juu Shee ako hapa na ameitikia kucooperate, I think kitu tutafanya, tutatoka hapa tuende tumsaidie kutafuta huyo mtoto tumchukue. At least hadi tujue ama huyu mtoto ako sawa ama hayuko sawa, si ndio?
Hata ndivyo venye nimeona juu stakabadhi nimepata, tutaita Johnte na tumrudishie akiwa na mamake. So kutoka hapa tunaona bado tuende tusaidie huyo mtoto ndio atoke mikononi mwa huyu aunty yake.
Okay, ni sawa basi. So daktari venye nimemsikiza akisema, anasema kwanza mama ya Johnte akuje tumpatie hizi vitu. After hapo hadi ni vizuri at least aende aone mtoto mahali amekuwa, hadi angalie afya ya mtoto wake.
Mjukuu.
Mami sana.
Naam.
Ni mjukuu, si mtoto wake, ni mtoto wa mtoto wake sasa. At least hadi najua mama ya Johnte ni mama mzuri, anaweza lea huyo mtoto, ni mtu ako tu na good heart. Hadi nyinyi mmekuwa mkimuona. So I think guys tutamalizia hapo, na mimi niko happy juu documents zimerudi, daktari amekuwa hapa na sisi kutoka tuanze hii story. Like Johnte amepata kila kitu yake yenye ilikuwa yake, ashapatiwa. So saizi kitu imebakia ni mtoto na ni hivyo juu saizi anasema anataka kurudi kazi and me I'm happy kukusaidia. If unataka help yetu, kuna hiyo namba iko hapo. Just call at that number. We'll be always there for you guys. Tutawasupport, tutawasaidia mahali tutaweza. And guys, sina mic. Saa sijui kama Johnte ataninunulia anyway. Ako na do na joke, lakini sina mic guys, natumia hii simu and inakuanga ngumu sana kutumia simu juu sometimes sauti inaweza potea. So daktari, I think tutafikisha hapo.
Naam.
Utasema tu neno la mwisho alafu sisi tuondoke.
Mi venye nasema ni kwamba tunaendelea vizuri na tumepata mafanikio ya kupata stakabadhi. Sasa imebakisha huo mtoto tumwende, alafu stakabadhi tutarudishia Johnte na mamake, najua watafurahia. Alafu tena kitu ingine nasema mafans na washukuru, waendelee kuwatch and subscribe, na wafinye kengele iko tu inakuanga on my right or left hapa tu chini, hata notification on ndio ukiupload wanapata.
Hapo on your right.
Asante.
Shi, unasema anything hadi uambie mtu hao young generation wenyewe umepitia mambo zenye umepitia we mwenyewe, umelearn, unaweza waambia nini?
Me for me naweza waambia choose your relatives poa, si kai shetani. And ukiwa na bwana mpoa, stick with him.
Na mimi si shetani.
Shut up, naongea.
Mimi si shetani.
Stick na bwanako in thin and thick, akiwa mgonjwa everything ukuwe na yeye.
And family come first. Bwanako na mtoto, si family ingine. Those are your family, wengine si familia yako. And thank you to the doctor. At least sasa nimeamini kuna watu wazuri hapa nje and kwa hii show. Thank you.
Haya. Aunty Ashi, tuongeleshe.
Mimi hakuna chenye nasema.
Tuambie.
Si mmesema mnaendea mtoto?
So guys,
So hata before mfike huko, acha kwanza mimi nijitoe. Mimi ndiye nitafika huko wa
Bye.
Haina shida.
kwanza.
Daktari, we bora tukiingie huyo mtoto.
Na mtoto nitamkinga na unajua hawezi. Nikoropokwa naropokwa, lakini mtoto atakuwa kwa mkono mzuri na sisi mimi ndo nitamleta.
Okay, hiyo ni poa.
Na hata akitanguliwa haina shida.
Yes.
Kupeana alipeana vizuri, lakini obvious kutoka ni process.
Exactly.
So achana naye, msikuwe na wasiwasi. Naam.
So guys, thank you so much kwenye tumekuwa na nyinyi kwa hii journey ya Johnte. We are almost done with everything. Kitu tumebakisha tu ni mtoto. And first of all ni kuthank she kutoka like ajijue like amekuwa akimake the right decision. Tulimpea 24 hours, ameshapatiana documents, amecooperate, tuendee mtoto, hana shida. Na like when uko na shida, kama ungejua ungekuwa na hiyo shida, ungetuambia sisi mapema kama ulikuwa unaona tungekuwa na vurugu. Na sisi hatukujangi na vurugu guys. Tunakujanga in good peace, in good way. Like tuna solve vitu, tunamaliza, tunasaidia. Na kama unataka kusaidiwa na sisi na unataka ikue off camera, we still help you guys. So continue supporting us and tuendelee tu hivyo hivyo. Tuko tunaelekea, tumebakisha kidogo. I think tumebakisha less than 30 followers ndo tuingie 4K. We are going like tunataka tufike by the end of this month, tuko tunaelekea 5K. Leo ni date na najua like hii show hu educate watu wengi. If uko hapo nje, learn through watching these videos. Zinasaidianga sana, especially nyinyi watu mko majuu, zinawasaidia sana because at least unakujanga kujua the true colors of huyo mtu mwenye una deal na yeye. So guys, keep tuned and see you next time. Bye.